Moja babu unaenda kutafunwa nyama. Sisi hapa tunakula nyama, mimi mwenyewe unavyoniona hapa nakula kilo 50 ya nyama mbichi, lakini ambayo imechemshwa waga sili sana, kilo 2 kilo 3 ya kuchoma, ndugu yangu, mia gunia namaliza. Sasa shauri yenu, mtakuja kuliwa nyama, lakini kama utafata masharti hapa Gamboshi, yani hata ulimwenguni huwezi kuhangaika huko kuishi huko sijui wapi wapi, yani hapa kila kitu ni bure, sijui tunaelewana, kila kitu ni nini? Kakaa kimya. Kwa jamaa alikuwa na mkia, aligeuka hivi, alikuwa anatuchapa kama vile chatu anavyochapa vile. Ulikuwa unapata mimi mwenyewe kuna kimoja anamkia kwa nyuma hivi.
Mkia. Mkia.
Basi aligeuka hivi, mimi kuna kimoja kilinipata hivi kwenye mkono hapo, kikaja kikapita hadi mgongoni. Acha kabisa, ni kama fimbo ya kiboko.
Maumivu yake.
Makali sana. Na mpaka hiyo sehemu ilivimba kama vile umechanwa na wembe hivi, watu waliochanwaga na wembe jinsi wanavyovimba.
Mwanzo umetuambia kwamba kuna watu ambao mlikutana mle katika treni wakiwa ni kama hawako sawa kiafya, kwa sababu wengine walikuwa wanavuja damu, ni kama wametoka katika ajali, wana chembechembe hivi za vioo, kwa hiyo hawako sawa,
Ajali. Wale tuliwaacha mle, si ndo tulikuwa wa kwanza kutoka. Kwa hiyo wale sijui ilikuwaje.
kwa wenyewe walibaki kule. Kwa hiyo nyinyi ambao mlitoka mkaenda mpaka pale sasa hivi mlipo, mlikuwa ni wale wazima ambao kimuonekano mnaonekana wazima
Ni wale tu wale wazima. Tuko vizuri na ila kulikuwa na wengine kama wagonjwa wanakohoa, maana wengi tulichukuliwa ni hospitali.
na hospitali. Na hicho ndicho ambacho ningependa tufahamu pia wakati huu kwamba hali yako ya kiafya ikoje? Ulikuwa hospitali tunakumbuka hivyo, wakati huu hali yako ya kiafya ikoje?
Hali yangu ilikuwa vizuri kama unavyofahamu. Mimi pale niliigiza, baada ya kuona nimepelekwa polisi ndio niliigiza kwamba naumwa, lakini awali mimi nilikuwa siumwi, unaona. Kwa pale nilikuwa vizuri, ila nilikuwa nina hofu. Hata unapoingia mazingira ambayo yaelewe, lazima uwe na hofu. Kwa basi jamaa akaanza kutusomea masharti. Kwa hiyo sharti ya kwanza aliyotusomea alituambia, mnamfahamu huyo jamaa ambaye yuko juu aliyeumba mbingu? Ndio, hutaki kumtaja jina lake unapokuwa eneo hili. Endapo ukimtaja utatokewa na mambo ya ajabu. Pia mwanaye ambaye alikuja kufa hapa duniani vile vile hutaki kumtaja ukiwa eneo hili. Kama utamtaja utakutana na mabalaa, hawezi kukusaidia ukiwa eneo hili.
Kwa maana ya Yesu.
Yesu Kristo yani, na yule wa kwanza na maana Mungu. Pia akatuambia huruhusi kusali hapa, ila zipo sala za kuswali hapa. Kama mkifanya kazi vizuri, waga mtu unatunukiwa, unajifunza uchawi, utakuja kujifunza vitu vikubwa sana, yani ambavyo kiasi kwamba yani hata huyo mtu aliyoko juu utamdharau. Lakini ninachowaambia tu kwamba yani mkikaa vizuri hapa hamtapata shida yoyote.
Hilo ni sharti namba 3.
Namba 2 sasa, tusimtaja Mungu.
La kwanza ni kutokumtaja,
La tatu. La pili tusimtaje jina la Yesu.
kutokumtaja mwanae ambaye ndio Yesu nasema.
La tatu tusiombe.
La tatu msiombe, msisali kabisa pale.
Tusisali kabisa.
La nne, masharti makubwa ni hao matatu.
Yalikuwa tu ni hayo matatu tu jinsi walivyotuambia. Hayo matatu tu ndo waliotusomea.
Lakini naona kama vile ZABRON tayari una njaa njaa hivi wakati huo, hukuomba chakula labda na nini, au ulikuwa hujisikii kabisa
Tutafika huko Yusufu, tutafika.
ulikuwa haujisikii kabisa kula kwani kwa wakati huo?
Au ukiwa na matatizo ndugu yangu, njaa waga inapotea. Kwa hiyo uko sehemu kama unakutana na viumbe vinatisha kama hivyo, ndugu yangu, muda wa kula utaupata.
Okay. Ilikuwa ni mida gani hiyo ambayo mpo humo? Yaani kwa mfano si ndio mmetoka nje, kijua jua hivi kinaonekana kiko katika mishale ipi, ya asubuhi, mchana ama jioni ama usiku?
Baada ya kwa pale Gamboshi bwana, hamnaga usiku wala mchana, ni kama unavyosikia mbinguni huko.
Mbinguni mimi sijawahi kusikia kama kwa mbinguni unataka kuniambia hakuna mchana na
Suna wanasemaga story wanasema mbona kwenye Biblia wanasema mbinguni hamnaga usiku wala mchana. Yaani ili jua huku duniani ndio kuna vitu kama hivyo.
Kwa mbinguni hakuna vitu kama hivyo. Kwa na Gamboshi napo hakuna vitu kama hivyo.
Mbinguni hakuna usiku wala mchana, na Gamboshi pale hakuna usiku wala mchana, na kuzimu na yenyewe nasemekana hakuna usiku wala mchana. Unaona, kwa hiyo majira pale waga tu kuna kaubaridi baridi, yani majira waga yanabadilika pale.
Kwa hiyo ilikuwa baridi hivi au joto joto hivi?
Kuna wakati unaweza ukapita ukungu, kuna wakati inaweza likapita kama giza fulani hivi, kuna wakati kunakuwa na mwanga mkali, kuna wakati kunakuwa na joto, kuna wakati kunakuwa na baridi.
Wakati huo ilikuwa
Ilikuwa tu ni kama kuna kama hali ya hewa ya Mwanza hapa, ni kama vile kuna kajoto joto na kaubaridi baridi.
okay.
Kile viboko vilikuwa vichungu sana. Kwa hiyo wakati tunalia pale alituambia kaeni kimya. Akatuambia sasa tunaingia hatua ya pili. Tumetoka hatua ya ngapi? Tukapiga wote kelele ya kwanza. Haya, safi kabisa, kumbe mna akili eh. Haya, sasa tunaingia hatua ya ngapi? Ya pili. Safi kabisa. Haya, tulieni. Akaita majina, aliita dada mmoja, sikumbuki jina, afa akamuita na kijana mmoja. Wakaja pale, akaambia haya, waonyesheni fedha ya huku Gamboshi. Wakaanza kutuonyesha. Alianza mwanaume akaonyesha, akatoa mkono wake hivi akatuonyesha alama ambayo ni hii hapa Yusufu, hii hapa. Akatuonyesha hii hapa.
Hii alama bana, mimi Naiona hapa sasa. Leo nataka ni kuoneshe alama hii kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Sitosahau RFA Show. Sitosahau RFA Show. Tembelea katika ukurasa wetu huu alafu uicheki alama hii ambayo Zablon leo hii anatuonyesha hapa, ananionyesha mimi wakati huu. Hebu tembelea sasa katika ukurasa wetu wa Facebook alafu ione alama hii ambayo Zablon anaisema, alama ya fedha ya kule.
Sasa wakasema hii alama, akaanza kwenye mmeiona, lakini tukamwambia ndio. Sasa hii ndio fedha ya hapa na ndio kibali cha hapa.
Nataka tufahamu kitu kimoja Zablon.
Ndio.
Alama hii ilikuwa inaonyeshwa kule, lakini wewe umeipataje hapa?
Basi ndo tunaelekea huko, ndo tunaelekea hapo.
Utakuja kuja kusimulia studio.
Basi akatwambia hii alama ndio kibali. Sehemu ya watu watakaopita, kama kuna walinzi, ukishaonyesha hivi unaruhusiwa, unapita. Kuna kitu umekipenda unaonyesha tu hiyo alama unapewa. Kwa hiyo huku yani ni raha tupu. Sawa watoto wazuri, ndio. Haya, sasa mnaingia chumba cha pili, mtapokewa hapo, na baada ya hapo mtaenda kuwekewa hiyo alama tunaita chapa. Hiyo ndio chapa ya mfalme wa hapa. Na hii Gamboshi imetawalwa na wafalme wengi sana, lakini huyu mfalme anayetawala sasa, au wafalme waliopita walikuwa ni ukoo mmoja, lakini huyu anayetawala sasa hivi ni ukoo mwingine. Ilitokea vita mwaka 94, yeye ndo alifanya mapinduzi mwaka 94, ilitokea vita Gamboshi. Na kweli hata sisi tulisikia hiyo habari wakati tuko kwetu, tulisikia kwamba Gamboshi hapo iliwahi kutokea vita mwaka 94.
Wewe ulisikia wapi?
Wakati tupo pale shuleni pale, wewe mwenyeji wetu alikuwa anatusimulia baadhi ya vitu. Kwa hiyo tuambia kwamba iliwahi kutokea vita. Kwa hiyo pale sasa ndo wanatuambia kwamba huyu mtawala aliyopo sasa hivi ambaye ndo alama yake ndo alikuwa na nani, ndo alipindua sasa akaanza kutawala tokea hiyo 94. Na gazeti la Mwananchi waliwahi kuchukua nani picha yake wakairusha mtandaoni, na mimi niliwahi kuwa nayo, sasa nitaitafuta hii picha ya huyo mfalme, na walionyesha kabisa akiwa na mke wake kwenye mtandao, jamaa ana mapembe mawili na mke wake alikuwa amevaa nguo vizuri. Tajaribu kuitafuta ili wiki ijayo tuweze tukaitupia kwenye Facebook watu wakamwona mfalme huyo wa Gamboshi. Ana nguvu sana, yani jamaa fulani ana utukufu wa ajabu. Basi kwa hiyo hiyo alama ndo mnaingia hapo, mnaenda kuwekewa, alafu baada ya hapo sasa mtakuwa tayari mmeshakuwa watu wa huku, na ukishaingia hapo usitegemee tena kurudi duniani, labda kwenu wakuwahi kabla hujakatwa ulimi. Wakienda kuna waganga wapo, wataalamu, hata makanisani wanaweza kukuombea ukarudi, lakini ukishakatwa ulimi baba umeshachelewa. Haya, karibuni. Basi mlango ukafunguka kama mlango wa lift unavyofunguka, tukaingizwa humo, tukapanda juu, tulikuwa tunahesabu mpaka tukafika ghorofa ya 40. Basi ukafunguliwa mlango ukafunguka wenyewe, wakaingia majitu fulani hivi, akatukamata akatutoa nje. Alikuwa na pua pana lakini marefu sana, alikuwa amepanda juu. Basi akatuingiza, yani kama mtu alishia kutizama movie moja inaitwa Adventure, basi yale majitu yale, yani ni mtu mmoja kama yale, nakumbuka mimi nina urefu wangu nilikuwa nafika kwenye magoti, wewe yalikuwa ni majitu yamepanda juu sana. Basi wakatuingiza kwenye chumba. Baada ya kufika hapo tulikuta na watu wengine wako pale, lakini walikuwa wakiingizwa humo ndani wanapiga kelele. Baada ya hapo wanatolewa, na wakitolewa hawaji tena huku tulipo. Maana kwa sehemu nyingine walikuwa wanatolewa, kwa walikuwa wanachukuliwa mmoja mmoja, walikuwa wanachukua mwanamke na mwanaume wanaingizwa, lakini mwanamke yeye wakati tunaonyeshwa pale alama wenyewe wanapigwa kwenye paja, lakini wanaume wanapigwa kwenye mkono. Na nisha kukutana watu kama wanne hivi ambao wamesha wana hii alama. Kuna mmoja nilikutana naye hapa Mwanza, kama nimeshakutana nao wawili, na Geita siku moja nimepeleka vitabu tena nilikutana na jamaa mmoja ana hii alama, nikamuuliza kaka, hii sehemu ishafika? Alishtuka sana, na mimi nikamuonyesha, akaniambia ndugu yangu mimi nishaokoka, mambo sifanye. Nikamwambia hata mimi nishaokoka ndugu yangu, mimi nilitolewa tu huko. Akaniambia mimi ndugu yangu kutolewa huko ilikuwa ni shughuli, lakini namshukuru Mungu hapa niko vizuri na nasali. Wewe unasali kanisa gani? Akaniambia mimi Sabato. Akaniambia basi hamna shida, mimi niko AGT. Basi tukawa tumeachana. Basi tuendelee na simulizi yetu. Basi walivyopelekwa watu wakapelekwa, hatimaye akafika zamu yangu mimi. Nikaingizwa kwenye hilo jumba. Unaingizwa, kuna lidude fulani la chuma lina matundu mawili. Kwa hiyo unaingizwa mkono wako linanyenyuliwa juu hivi kama kisu kile cha kukunjua. Ukishaingiza mkono wanashusha, afu wanafunga na makufuli yao. Afu kuna vyuma vimeshachomwa kwenye, vinachomwa kwenye makaa ya mawe. Kule Gamboshi wanatumia makaa ya mawe, watumii mkaa wa kawaida. Makaa ya mawe yani yana moto mkali sijawahi kuona. Basi wana vile vyuma yani vimeshachomwa tayari kama vile yani ng'ombe anavyowekewa alama vyekundu. Basi ndo wanakuja wanakugonga nacho kwenye mkono hivi, na wakikugonga unasikia maumivu makali sana.
Ndio hichi ambacho wakakugonga nacho, ambayo alama yake ndio hii.
Ndio hii alama hii unayoiona hii hapa ili kote.
Kama tulivyosema, alama hii tumeitupia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Sitosahau RFA Show, lakini pia kupitia peji yangu ya Facebook ya YUSUPH MAGASHA. Unaweza ukaicheki alafu ukaona Hiki ambacho Zablon anakieleza, alama hii akapigwa nayo pale ikanata.
Chuma kikashika, yani mpaka moshi unatoka ule wa kuungua ule. Ndo wanakitoa sasa, na kikitoa hivi yani nyama ilibanduka, ile ngozi ya juu ilitoka.
Eh?
Yusufu, nilisikia maumivu makali sana ambayo sijawahi kuyasikia tangu nizaliwe. Basi wakanitoa pale, wakanitoa upande wa pili, wakaniambia haya, baada ya siku 3 utakuwa umeshapona, karibu sana Gamboshi, isikie huru. Basi tukapelekwa sasa, pale tulikuta watu wengi sana wameshapigwa alama, wengine kama hivyo wamepata ajali, wengine walikuwa ni wavuvi, yani watu mbalimbali. Sasa pale wanakupa kila mtu stori yake. Kama kuna mmoja tulikuwa tumekaa naye jirani, yeye anasema walizama na mtumbwi, yani ulikuja upepo tu akazama na mtumbwi, akaja kuibuka ameletwa Gamboshi. Basi tukakaa pale, baada ya kutulia tulia, sasa maumivu yamepoa poa kidogo, tukaanza sasa kuulizwa sasa majina. Unaambiwa unataja jina lako, halafu unataja na jina, yani unataja ile jina la ukoo, halafu unataja na jina lako, baba yako mama yako anakuambia hayo hayatuhusu sisi. Basi nikataja jina langu, unaona, nikataja jina langu kipindi hicho nilikuwa natumia Kennedy, nikataja jina langu mimi naitwa Kennedy, jina la ukoo nikaambia naitwa Mwita. Wakaangalia wakaniambia hapana, jina la ukoo wewe unaitwa Gikaro au Chifu Gikaro, hilo ndio jina lako, ili Zablon ili nipandikizi, lakini jina lako wewe unaitwa Chifu Gikaro. Nikamuuliza jamaa, umejuaje? Akasema sisi hapa yani ukidanganya tu sisi tunajua, lakini wewe hilo jina unalifahamu.
Wana faili lako tayari.
Nikaambia jina langu Zablon, lakini natumia jina, natumiaga Mwita, jina la babu yangu. Akaniambia ndio, lakini huyo babu yako yeye aliona nyota yako siku unazaliwa, na alimwambia mzazi wako asikupe jina hadi yeye atakaporudi ndio atakupa jina. Jina alilotakiwa kukupa ni la Chifu Gikaro, na bibi yako aliambiwa na alikuwa anajua, lakini hilo jina kwenye ukoo wenu ni jina fulani ambalo wanalihusudu sana. Yaani mtu ukiwa unaitwa Gikaro watu waga wanakuonea kama kawivu fulani hivi. Kwa hiyo lakini wewe ndio mwenyewe, yani original, na wewe unajua ulishawahi kufa ukafufuka. Yani wewe tutakutengeneza hapa, na utakuwa mtu wa kuogopewa, yani utakuwa ukitembea hivi moto unawaka sehemu. Ulishaona mtu wa hivyo? Ambia hapana, basi tulia. Kazi yako? Nikaambia mimi ni fundi rangi. Fundi rangi wakaangalia wakasema yeye ni kweli, tena umesoma chuo, tena chuo kizuri kabisa, na una uwezo wa hali ya juu, afu wewe ni genius. Afu wakati jamaa ananishika, afu jamaa yuko vizuri, ni kama Mwarabu fulani hivi, alikuwa amevaa vizuri kabisa, yani amependeza. Basi kwa kipindi kilichokuwa na majinsi fulani alikuwa anaitwa Z, yale majinsi Zizu yalikuwa yanaitwa, lakini alikuwa anaanza na herufi Z, ndio majinsi ambayo yalikuwa na bei kipindi hicho. Ndio jamaa alikuwa amevaa moja zizu jeusi juu, yani alikuwa amependeza. Kwa hiyo jamaa kama vile anajenga urafiki na mimi. Basi akaniambia wewe ni fundi rangi? Ni kweli kabisa. Umri wako? Nikataja miaka. Akasema umezaliwa mwaka gani? 86. Wakaangalia kwenye vipimo, ni kweli. Basi akaniambia kaa hapo. Akamuita mtu akamwambia muite fundi rangi aje kumchukua huyu. Kuna mzee mmoja alikuwa na yeye alijitambulisha kwa jina la Ema. Kwa hiyo alipomuita yule mzee akaja, akaambiwa bwana fundi rangi mwenzako huyu sasa mkafundishane huko kazi, na amesoma chuo huyu, na amesoma chuo ulichosoma kweli. Akaniuliza dogo, umesoma Moshi Technical? Ndio. Mwalimu Mpanda yupo? Mpande? Nikamwambia yupo, amenifundisha sijui mwaka sijui 70 aliniambia hadi mwaka sijui 80 na ngapi ndio alinifundisha. Nikamwambia huyu mwalimu hiyo miaka alikuwepo? Nikamwambia yupo mpaka sasa, na ndio mwalimu wa rangi Moshi Technical pale. Akasema basi mimi ndio mwalimu wangu wa rangi huyu, yani amenifundisha vitu ambavyo yani mimi napakaga rangi hapa dogo, hata nikiandika maandishi yani ukiyapiga rangi nyingine ndio yanazidi kung'aa. Nitakufundisha, unajua madini ya PVA? Nikamwambia hey, hapo. Nikaanza kumtajia na madini mengine ambayo yamesha kuja kuchanganyia rangi. Basi akaniambia poa, twende zetu, kuna kakazi huko na kafanya. Sasa Yusuf ulisema kwamba awali kule hamna kanisa. Makanisa kule yapo Yusuf, yapo makanisa, isipokuwa misikiti tu ndio sikuiona pale, ila makanisa yapo. Basi kuna kazi naifanya kwenye kanisa moja, twende. Basi tukaenda kwenye hilo kanisa. Tulivyofika kuna movie moja Kanumba alicheza, sikumbuki jina inaitwaje, lakini kwenye picha alikuwa na misalaba salaba fulani hivi. Basi ndio walikuwa wanasali, kuna jamaa amekaa katikati. Je, jamaa kwa sasa kwa kipindi kile sikumfahamu, lakini kwa sasa hivi namfahamu, anaitwa Illuminati. Kwa hiyo ni jamaa ambaye yani au Illuminati waga wanatengeneza. Kwa mfano kama Illuminati wa Tanzania ambaye ndo anaabudiwa kwenye makanisa mengi ya Freemason, unakuta juu ana kanembo fulani hivi kamekaa kama vile yale manani ya Zanzibar wanayo karafuu, juu ana karafuu, lakini huyu hapa yeye chini alikuwa kama pweza huyo Illuminati. Na hao Illuminati ukafuatilia kwenye mapicha wako aina tofauti tofauti. Basi sasa yule Illuminati amekaa kwenye kiti, afu jamaa fulani wamevaa madude fulani kama makofia na manguo yao yana mistari meupe ambayo ni kama vile manania ya kama mbavu za binadamu. Yaani kuna manguo fulani na aliwahi kupigwa marufuku hayo manguo, ndio ambao ukuta Freemason anasema. Sasa hilo kanisa tulioenda ndio walikuwa wamevaa manguo yana kepu, afu mbele yana mapicha ya Mafuvu, mfano kama kifuani unakuta kuna mafuvu fulani, kuna mbavu na nyuma hivyo hivyo. Basi wanamzunguka yule jamaa, wanazunguka pale, wanazunguka, wanazunguka. Hasa wakati mimi nawashangaa yule jamaa akaniambia, wewe usiwatizame hao. Hao wakikuangalia hivi unakufa. Wana nguvu za ajabu. Yaani akikutizama hivi unaishiwa nguvu mpaka unakufa. Wana nguvu fulani. Kwa hiyo achana nao, sisi tuendelee na kazi. Kwa hiyo ule ukuta tulikuwa tumepaka, hiyo sehemu niliyomkuta, ukuta ulikuwa na nani, ulikuwa na nyufa nyufa. Sasa yeye kuna maungo alikuwa na yakoroga mengi ambayo sasa hivi ndio gypsum ambayo mafundi wanaitumia, lakini kipindi hicho mimi napaka rangi tulikuwa tunatumia kitu kinaitwa crack filler. Na hiyo ilikuwa inauzwa bei mbaya sana hiyo crack filler. Kwa hiyo ulikuwa unatumia tu kidogo unapaka sehemu zenye nyufa, lakini yule mzee yeye ndo akaniambia hapa tunapiga gwaba. Kwa hiyo kuna vidude fulani hivi viko kama pasi, ndo akaanza kunifundisha namna hiyo inakorogwa ile nani hiyo gypsum, alafu sasa ndio unaweka kwenye kibati fulani hivi, unakuwa unachota unapaka ukutani. Sasa sikuwa najua kuipaka ile kazi, lakini yule jamaa aliniambia Ulaya ndivyo wanavyofanya. Mimi nishawahi kwenda kwa sababu pale Moshi Technical nilifaulu vizuri, nilienda Uingereza. Kwa hiyo nilipofika Uingereza ndio nilikuta wao wanatumia gypsum. Basi ndio akaniambia nitakufundisha tu utaelewa, lakini hii kazi inahitaji mazoezi. Ukifanya mara kama mara 10 mara 5 ndio utakuwa umeshakuwa mzoefu, kwa sababu lakini una utaalamu. Crack filler kwani kanizo kwani kule mwenyewe mnazibia? Nikamwambia tunatumia crack filler. Akaniambia basi crack filler ni kama hii. Basi tukaanza, akaanza kunifundisha ninavyopakwa, tukapaka tukapaka, vilikuwa vyumba 6. Kwa hiyo tulipiga kazi. Sasa mimi nasubiri hata kwamba kutaingia usiku hamna, tukapiga kazi mpaka tukamaliza, na hata hauchoki. Basi tulivyomaliza akaniambia sasa hivi muda wa kula karibia, unakaribia. Sasa cha msingi hapa twende dukani tukachukue misasa ya ukuta tuje tuweke hapa, afu twende tule afu turudi. Basi usiku tukaa tumeenda kweli kwenye duka. Tulivyofika yule mzee alionyesha tu alama ya mkononi, akaingizwa ndani mle ndani ni kama ni yani vitu vimewekwa kama supermarket ilivyo, yani unajichagulia tu wewe hiki hiki hiki. Basi tukachagua mle, ilikuwa ni hardware. Akachagua vitu akachagua vitu akachagua vitu. Basi kuna mitungi iko mle ambayo imekatwa ulimi hiyo ambayo kama ile tulikutana nao hospitali yenyewe ndio nabeba. Yani yule mzee yeye alikuwa kama vile yani yeye ana kacheo fulani. Yani GAMBOSHI pale ukienda kimfano kama una huku duniani huku ulikuwa na fani yako nzuri, kama madaktari kule wakifika waga wanaheshimiwa sana. Basi sisi kwa hiyo yule mzee alikuwa kama anaheshimiwa, kwa hiyo wale jamaa ndio akawa amewabebesha mizigo tulikuwa tumechukua, kulikuwa na marangi na vitu mbalimbali vilikuwepo pale, akawa amewabebesha wale jamaa na mizigo ilikuwa mizito sana, lakini jamaa walibeba mpaka kuna mmoja alidondosha kopo moja la rangi, nikaa nimelichukua, akaniambia wewe ni fundi hutaki kubeba? Nikamwambia hapana, acha tu nimsaidie. Akaniambia una huruma sana. Ndio. Akaniambia basi acha kuwa na huruma, yani ukiwa na huruma utateseka hadi unakufa, twende zetu. Basi tukaondoka hadi ofisini, hadi kwenye hilo kanisa tulikuwa tunapaka rangi, vyumba vilikuwa 6 pia, na tulikuwa tumesha tayari piga hiyo nani hiyo ya ukutani ambao kwa sasa hivi inaitwa gypsum, na lakini mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya kazi ya gypsum. Basi tukafika tukatua ile mizigo ikapangwa, akatuambia sasa tunaenda kula alafu tunarudi kuendelea na kazi. Ndugu yangu wewe kama umezoea kule na unafanya kazi unapumzika, kesho unaendelea. Hapa ndugu yangu ukipewa kazi unaifanya hadi inaisha, ndio ukishamaliza tena unapewa kazi nyingine, na hapa hakuna usiku wala mchana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, na usitegemee hapo utakuja kuona jua wala mwezi, na usitegemee kama utakuja kutoka. Mimi niko hapa muda mrefu sana, niko hapa mimi mwenzako hapa nimekuja mwaka 92, na baada ya kuwa nimefanya fanya kazi za rangi hizi nilipata mtaji, nikaachana na kazi za rangi, nikaanza kufanya biashara ya dagaa, nafuata dagaa visiwani naleta. Sasa nikaenda visiwani, kuna mtu akawa ameniamini, akawa ananipa mzigo wa dagaa, nakuja nauza Arusha, napeleka hadi Moshi. Sasa nikaingia tamani hivyo pata hela nyingi. Yule jamaa.